He is worthy, worthy.
Is our
He is worthy, worthy.
Is our
He is worthy, worthy. He is righteous, righteous.
Is our
He is righteous,
Righteous.
Righteous.
Is our
He is righteous,
Righteous.
Righteous.
Is our
He is righteous.
Righteous.
Righteous is our God. Righteous is our God. Righteous is our God. Righteous, righteous, righteous.
Righteous.
Righteous
Is our God.
is righteous.
Righteous.
Righteous is righteous.
Is our Righteous.
Righteous is righteous.
Is our
Righteous.
Powerful.
Powerful is our Lord. Powerful is our God. Powerful is our God. Powerful, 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 powerful is power.
Is our Powerful.
Powerful
Is our God.
is power.
Powerful.
Powerful,
Is our God.
powerful, powerful, powerful is our God.
Powerful.
Powerful is our God. Powerful is our God. Powerful, powerful, powerful.
Is our Powerful. Is our God.
Powerful, powerful, worthy is our God.
Powerful.
Worthy
He is so worthy.
is our God. Worthy is our God. Worthy, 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 worthy
Worthy is our God.
is worthy, worthy
Worthy is our God.
is worthy, worthy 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 is holy, holy is holy, holy is holy, holy is holy, holy is holy,
Worthy is our God. Worthy. Worthy is our God. Worthy is our God. Is our God. Worthy. Holy is our God. Holy is our God. Is our God. Holy. Holy is our God.
holy is holy, holy is holy,
Holy is our God.
Our God.
Merciful, merciful,
Merciful. Merciful.
Merciful is our God. Merciful is our God. Merciful is our God. Merciful, merciful, merciful.
Chokora,
Kama sio wewe,
wengine tungekuwa tumeangamia.
Sio wewe,
Ona vile Mungu alitupenda
kama sio wewe,
akatuleta kwa hii huduma takatifu.
Sio wewe. Yeshua umejawa Baba na rehema. Yeshua umejawa na rehema.
Usherati, hapana.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni kiburi, hapana.
Hapana, nimekataa kabisa.
Masengenyo, hapana.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitanitenga? Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitanitenga ya leo? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitanitenga ya leo? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitanitenga?
Na Yesu.
Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, twasema ndilo jina lako, umetamalaki,
Yes. Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe
umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe,
Bwana, wasema ndilo jina lako.
twasema Baba umetamalaki,
Hakuna Mungu kama wewe
hakuna Mungu kama wewe
Bwana wa mabwana, wasema ndilo jina lako.
Bwana. Yeshua umetamalaki,
Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe
hakuna Mungu kama wewe,
Bwana wa mabwana, wasema ndilo jina lako.
twasema Baba umetamalaki,
Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe
hakuna Mungu kama wewe
Bwana wa mabwana, wasema ndilo jina lako.
Bwana. Yesu umeinuliwa, hakuna Mungu kama wewe, Bwana wa mabwana, twasema ndilo jina lako, umetamalaki,
Umetamalaki, hakuna Mungu kama wewe
hakuna Mungu kama wewe,
Bwana wa mabwana, nasema ndilo jina lako.
twasema Baba umetamalaki,
Umetamalaki,
hakuna Mungu kama wewe, twasema Yesu umetamalaki,
The Lord. They want to impress the world. Wanataka tu kupendeza dunia na marafiki zao. All that they are doing, their aim, their motive is to please man, to please human beings. So Saul was a man of reputation. Reputation means what people say about you. Yeye wakati alikuja kwa Samueli nabii wa Bwana, anamwambia, "Bwana wangu, nimetimiza vile uliniagiza," lakini agizo la Bwana lilikuwa auwe. He is not a man of character. He is a person of reputation. Anataka kupendeza watu, anataka apendeze binadamu. Hakujua kwamba Samueli si mwanadamu wa kawaida. Niko karibu kumaliza, dakika 3 peke yake. Na nataka kuangalia tabia ya David. Nafikiri unanifuatilia kabisa kabisa. I'm talking about reputation and character. Na mfano mmoja nimepeana ni mfano wa Saul. Saul was a man of reputation. Reputation means wanting to please men, desiring to please other people, other human beings. So the Lord is more concerned of who we are than what we do. Wacha nirudie. Bwana ana haja zaidi ya kile ulicho wewe kuliko kile unafanya. Yeye ako na haja zaidi kuliko vile uko wewe, kuliko vile watu wanaongea kukuhusu. Sababu watu wanaweza kukusifia, watu wanaweza nena mambo mazuri kukuhusu, lakini sivyo Mungu anavyokuona. I want to read the book of 1 Samuel 16 verse 11 to 17 as I finish. It's a long, long, long teaching. Bwana akitupatia nafasi nitasoma, tutaendelea. Verse 11 chapter 16. Biblia inasema hivi. So he asked Jesse, "Are these all the sons you have? There is still the youngest," Jesse answered, "but he is tending the sheep." Samuel said, "Send for him. We will not sit down until he arrives." Verse 12. So he sent and had him brought in. He was ruddy, with a fine appearance and handsome features. Then the Lord said, "Rise and anoint him. He is the one." So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came upon David in power. Samuel then went to Ramah. Verse 14. I'm talking now about character. Now the Spirit of the Lord had departed from Saul, and an evil spirit from the Lord tormented him. Saul's attendant said to him, "See, an evil spirit from God is tormenting you. Let our Lord command his servants here to search for someone who can play the harp. He will play when the evil spirit from God comes upon you, and you will feel better." So Saul said to his attendants, "Find someone who plays well and bring him to me." Now, I'm talking about David, having spoken about Saul. Saul, who is a man of reputation. David is a man of character. He is a man of character here. God saw in David a faithful shepherd. Aliona katika maisha ya Daudi kuhani ambaye ni mwaminifu. Kuhani mwaminifu. A faithful shepherd. Kwa nini? He fed the flock When no one was watching. Ako peke yake pale msituni anachunga mifugo wa baba yake. No one was watching. He is a faithful shepherd. Nimemaliza. Angalia hapa vijana wa Jehova. The Lord anatarajia zaidi kutoka kwangu na kutoka kwako kitu ambacho kinaitwa character. He is not after reputation. The Lord is more concerned of who you are than what people say about you. Yeye asikizi maoni ya watu, yeye angalii kutoka nje vile mimi na wewe tunaangalia. David, in him was the heart of a shepherd, and he did it faithfully even when no one was watching. I want to ask a question today. Ile kazi unayoifanya hata katika nyumba ya Bwana, ukiwa shuleni, you are going back to school, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini kama kijana, kwa wale ambao mumeajiriwa, are you faithful even when no one is there to watch over you? Wewe ni mwaminifu wakati Bwana anakutazama, kwa sababu hautajilazimisha. Ni kitu ambacho kiko ndani yako, sio kitu cha kujifanya, sio kitu cha kujipandika. No. Are you faithful even when no one is there to watch over you? Ukiwa kazini, ukiwa shuleni, wewe ni mwaminifu kwa Bwana. Daudi hata akapigana na maadui zake wakati ambapo hakuna mtu alikuwa anaangalia, ana watch. He fought against Saul. Wakati Saulo alikuwa anamtafuta amuue, akatoroka. Wacha nikupatie mfano kidogo wa Daudi. Daudi akiwa anacheza harp obokano katika nyumba ya Saul, every time the evil spirit from the Lord alikuwa anamuingia Saulo, Daudi alikuwa anacheza ile harp, alafu that evil spirit could disappear. Mahali ambapo tumesoma, mtu ambaye alikuwa anacheza vizuri, vile Biblia imesema hapa, vizuri, kumaanisha alikuwa anamtumikia Bwana na skills zake zote na knowledge yake yote na ability zake zote. Vijana wengi hata wakati wanamtumikia Bwana wanataka walazimishwe. Nilisikia pastor anasema, kama wewe ni worshiper tafadhali kuja. Na unajua wewe ni worshiper, unataka uambiwe kuja, ni wewe kuja. Yeah? He did it faithfully and skillfully. Alifanya vizuri Daudi. Hata wakati ambapo Saul alikuwa anamtafuta amuue, akasema sitainua mkono wangu juu ya mpako mafuta wa Bwana. Saulo hata wakati alikuwa muovu kiwango hicho, Daudi alimheshimu. Vijana wengi kanisani ukiwaona, vijana wengi sasa hivi tunapozungumza kanisani, wao ndio chanzo cha vita kanisani. Haleluya, Bwana asifiwe. Vijana wengi ndio chanzo cha vita kanisani. Lakini Daudi, a man of character, akasema sitainua mkono wangu kinyume na mpako mafuta wa Bwana. Tuko na vijana hapa ambao hata usengenya wachungaji wao manyumbani, wanashirikiana na wazazi wao kusengenya wachungaji. Wangapi huwa wanafanya hivyo? Wainue mkono juu. Leo askofu atatuombea hapo, tutatubu. Wangapi huwa wanafanya hivyo? Wanashirikiana na wazazi wao kusengenya wachungaji kanisani. Wangapi? Ninawaona, inua mkono tu juu. Hakuna. Nyinyi ni wazuri. David, a man of character.
Anapigana na maadui zake katika maombi. Katika maombi. Now, are you a youth of reputation or character? Hebu uliza jirani yako ninapomaliza. Muulize kabisa ukimaanisha. Are you a youth of character or reputation? Character is what people cannot see. Look at this. You don't want to impress people. Hautaki kupendeza watu, unataka tu kumpendeza Bwana kwa sababu inatoka from you. Hata wakati unasaidia vijana wenzako, vijana wenzako ambao labda ni umaskini, wewe ni kijana umeajiriwa, Bwana amekupatia kibarua, hata wakati unawasaidia, hauwasaidii ukiweka kamera. Ni mimi niliwapatia hiyo uniform, mimi ndiye nilipatia hiyo viatu ya shule, mimi ndio nikafanya hivi. No. You are doing it because it is coming right from your heart. That is what you really are. Hiyo ndio tabia yako, huyo ndio wewe. So beginning today, I want to believe kwamba tukitoka hapa, wakati tunaenda shuleni, wakati tuko nyumbani, always and always we will endeavor to please the Lord by obeying Him and not just listening to what people say about us. Wakati mwingine, wakati mtu anakusifu unamwambia hapana, hapana. Wakati unasifiwa wewe unafanya nini? Sema ni mimi. Kama sio mimi niliabudu huko, hiyo worship haingekuwa. You want to listen kutoka kwa watu, maoni ya watu kukuhusu. You don't want to listen to what the Lord is saying about you, because that's what God is concerned with, not about reputation. Character. Wangapi wamenisikia? Nimesema nini? What have I said? Hebu nisikize pastor kwa dakika. Character and reputation. Wakati mtu anakuambia kwamba uko na tabia mbaya, tabia inamaanisha huyo ndio wewe. Mtu akikwambia uko na tabia nzuri, hiyo ndio hali yako, huyo ndio wewe. When we are talking about character, it simply means what you really are. Kile ambacho wewe uko, haujifanyi, ni wewe. And when we are talking about reputation, reputation means what other people say about you. What your friends, kile marafiki zako wanasema kukuhusu, kile wazazi wako wanasema kukuhusu, kile walimu wako wanasema kukuhusu, kile pasta wako kanisani anasema kukuhusu. Hiyo ndio inaitwa reputation. Tunaenda kushughulikia watu wawili katika Biblia. Mmoja anaitwa Saulo na mwingine anaitwa Daudi. Tutasoma maandiko mafupi hapa, ni ujumbe mrefu, nitaukatisha pale ambapo Bwana atatusaidia. Now, tunaishi katika wakati ambapo watu, mimi pamoja na wewe, tunazingatia sana kile watu wanaongea kutuhusu na sio kile ambacho Mungu anaona kwangu. Watu wataongea vizuri kukuhusu, lakini Mungu anaona tofauti. Watu watasema Pastor Sharon ni mzuri, anaheshimu Mungu, ni kiongozi wa vijana mzuri, lakini kile Mungu anaona ambacho kinaitwa character ni tofauti na kile wanadamu wananena kumuhusu. Kwa sababu gani? Katika maisha yake ya siri, huo ni mfano napeana. Katika maisha yake ya siri, Kuna mambo anafanya watu hawaoni. Kuna mambo anafanya mchungaji wake haoni. Kuna mambo anafanya sirini, wazazi hawaoni. So tunaishi katika wakati ambapo watu wanang'ang'ana zaidi kupendeza watu kuliko kupendeza Mungu, ambayo ni ngumu. Kwa sababu kutoka nje kuna mambo tunafanya hapa ndani, kuosha, kutoa sadaka, na fungu la kumi, kukuja kuhudhuria mikutano kama hii, hiyo ni sadaka kwa Bwana, na hicho ni kitu kizuri kabisa kwa Bwana. Lakini zaidi ya kukuja, zaidi ya kufanya kazi hapa ndani, kumtumikia Bwana, kwenda uinjilisti, vile Mungu anaona sasa huo moyo wako ni tofauti na kile sisi tunaona hapa. Now, nataka tusome kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 na 28. Kifika pale utatusomea kwa haraka kabisa. First Samuel 15:22 to 28. To 28. Biblia inasema hivi, tasoma kwa lugha yangu, tasoma kwa lugha yako. Biblia inasema, "But Samuel replied, 'Does the Lord delight in burnt offerings and sacrifices as much as in obeying the voice of the Lord? To obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of the rams. For rebellion is like the sin of divination, and arrogance like the evil of idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has rejected you as king.' Verse 24. Then Saul said to Samuel, 'I have sinned. I violated the Lord's command and your instructions. I was afraid of the people, and so I gave in to them. Now I beg you, forgive my sin and come back with me so that I may worship the Lord.' Verse 26. But Samuel said to him, 'I will not go back with you. You have rejected the word of the Lord, and the Lord has rejected you as king over Israel.' As Samuel turned to leave, Saul caught hold of the hem of his robe, and it tore. Samuel said to him, 'The Lord has torn the kingdom of Israel from you today and has given it to one of your neighbors, to one better than you.' I'm talking about the life of Saul, Saul the king. Saul is the first king over Israel. Yeye ndiye alikuwa mfalme wa kwanza Israeli, na aliinuliwa na Mungu wakati demand kutoka kwa watu wa Israeli walihitaji zaidi kuona mfalme ambaye wanaweza kumapproach, wanaweza kumuongelesha, yule ambaye anaweza kuwaongoza katika vita, mtu ambaye wanaweza kuona, kwa sababu tunajua Israeli ilikuwa inaongozwa na Mungu, Mungu ambaye haonekani, yeye ako mbinguni. Wakati ambapo Saul aliinuliwa na Bwana, wakati fulani Bwana akatuma mtumishi wake anaitwa Samueli, akamwambia, ninakutuma kwa nchi ya watu ambao wanasimamiwa na mfalme ambaye anaitwa Agag wa Amaleki. Ukienda pale, ua kila mtu na kila kitu, uue mfalme, uue wanyama, mifugo wote na watu wote wanaoishi katika hiyo taifa. Alafu Saulo akaanza safari, akatoka kulingana na agizo la Bwana kupitia kwa Samueli. Wakati alifika kwa Waamaleki, akakutana na kondoo.
Wanyama wanono. Akakutana pia na mfalme ambaye anaitwa Agag. Akasema hawa wanyama ni wazito, ni wanono, wenye sura nzuri, ninaweza kuwachukua niende nimtolee Bwana dhabihu. Alafu akachukua mfalme wao akamleta, hakumuua. Wakati aliua hao wengine, nataka kuamini labda ni wale maskini, akawaua akawamaliza. Zile mifugo ambazo hazina nguvu, ni nyonge, akaua, akabakisha wale mifugo ambao ni nono. Lakini alipokuwa anarudi, Saulo alipokuwa anarudi, Bwana akaongelesha nabii wake ambaye anaitwa Samueli. Sasa Saulo ndio huyo anakuja anamwambia Samueli, nimetimiza vile ambavyo uliniagiza, uliniambia. Lakini Samueli akamuuliza hivi, Saulo, na hii sauti ya kondoo ninasikia na ng'ombe ambazo ninasikia ni ya nini? Alafu akasema, nilibeba nikaleta nikuje kumtolea Bwana dhabihu. Lakini agizo la Bwana lilikuwa aje? Aende afanye nini? Auwe. Na ndiposa tumesoma mstari wa mahali ambapo tumesoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22. Samueli akamuuliza Saulo, je, Bwana anapendezwa na dhabihu kuliko kumtii? Ndio maana nilianza kwa kusema ya kwamba watu, ingelikuwa wewe pamoja na mimi tungefurahia, oh, Samueli amekuja anataka kumtolea Bwana dhabihu. Ungefurahia. Hakuna mtu hawezi furahia. Lakini agizo la Bwana lilikuwa auwe, asilete. Ninataka uanze kutofautisha kati ya hao watu wawili ambao tunaenda kuzungumzia kwa muda mfupi. Mmoja wao anaitwa Saulo. Saulo anataka apendeze Mungu kutoka kwa matendo yake. Lakini Mungu yeye ambaye haoni nje, kile ambacho sisi macho yetu yanaona, tunasema nikifanya hivi, pastor hawezi niona, hata kama nitafanya hivi kiongozi wangu hawezi niona, mzazi wangu hawezi niona. Kutoka nje. Kama ni kuvalia, unavalia vizuri mchana. Kitu ambacho watu wanapendezwa nacho. Anasema huyu dada amesimama kwa uaminifu. Lakini yule Mungu ambaye yeye hutazama ndani ya mioyo ya watu, yeye hatazami vile sisi wanadamu tunavyotazama. Anaangalia ndani ya mioyo. Hata vile umeketi hapa, anajua maisha yako. So Bwana, wakati wanadamu wanang'ang'ana kupendeza wanadamu wenzao nje, Bwana yeye anaona kivingine. Number one, yeye atazami nje. Ukisoma mstari wa 7 mlango wa 16, 1 Samuel 16 verse 7, Biblia inasema hivi. 1 Samuel chapter 16, huo mlango unaofuata tu. Biblia inasema, but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Wakati huu Samueli akatumwa kwa nyumba ya Jese aende ainue mfalme kutoka miongoni mwao, kutoka miongoni mwa watoto wa Jese. Alafu firstborn akakuja, alikuwa mrefu mnene, vile unaweza kumdescribe, handsome. Unaweza kusema huyo ndiye mfalme. Labda alikuwa tajiri pia. Second born akakuja, third born akakuja. Samueli akaenda Alipomwagilia mafuta haikutiririka, kwa sababu ishara ya kuonyesha kwamba Bwana amemkubali huyo mfalme ilikuwa ni mafuta kutiririka. So wakati wote waliisha. Wangapi wananipata? Wanisalimie hewani. Wakati vijana wote wa Jese waliisha, Samueli akamuuliza, je, kuna yeyote pia amebaki? Alafu akasema kuna kijana mmoja anachunga kondoo pale kwa malisho pale msituni. Nataka kuamini wakati huo labda Daudi alikuwa amekanyaga chini, unajua ni kijana mdogo, kijana mdogo amekanyaga chini, ndio huyo anachunga kondoo pale malishoni. Akasema ni yeye amebaki na ndiye kitinda mimba, kijana wangu wa mwisho. Samueli akasema mulete. Wakati Daudi ameletwa, Samueli mtumishi wa Bwana nabii alipomwagilia mafuta, Bwana akasema ndiye huyo. Kwa sababu gani? Mafuta ilitiririka. Alafu Bwana akamwambia Sauli, mimi sitazami nje. Sisi binadamu tunang'ang'ana na kutazama nje. Sema huyu ndiye atakuwa pastor, huyu ndiye atakuwa sijui nani, kwa sababu anajua kuongea Kizungu. Yeah. Sisi tunatazama nje. I'm talking about character and reputation. The Lord does not look at the outward appearance. The Lord does not look at the offerings and sacrifices. The amount of sacrifices that we offer. The Lord looks at the heart. If you read the book of 1 Samuel 15, 22, 23, mahali ambapo tulisoma, the Lord does not take delight. Yeye afurahii zile dhabihu tunazotoa. Yeye hufurahia wakati tunamtii. Akikwambia wacha hii, uachane nayo, basi hiyo ndio dhabihu pekee Bwana anaifurahia. Lakini ukiangalia kanisa la vijana leo hii, ai, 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 ai. Hali yangu kama kijana ni mbaya. Ukiangalia kanisa la vijana siku hizi ni mbaya zaidi kuliko dunia. Kwa sababu gani? Kijana anaweza kukuja hapa, yeye ni mwabudu, yeye anacheza keyboard hapa, yeye ni translator kanisani, yeye ni mtu wa usafi kanisani. Yote anayoyafanya katika nyumba ya Bwana, mawazo yake, nia yake ni kwamba apendeze mchungaji, apendeze mchungaji. Si, ni wengi tuko hapa, wengi tuko hapa ni wanafunzi. Mzazi anakuaminia, amekununulia vitabu, amekuwekea stima kwa nyumba, anatarajia ya kwamba wakati wa usiku uwe unasoma. So chenye utafanya, utawasha stima ama taa, alafu usome saa 1, saa 2. Mzazi anajua tu, kwa sababu atakuja achungulie apate unasoma. Lakini hayo masaa umeketi kwa kiti, si eti unasoma, unafanya vitu zako, lakini nia yako ni nini? Unataka upendeze mzazi ya kwamba umeketi kwa meza unasoma, lakini hausomi. Tunaishi katika majira vijana wanang'ang'ana to impress other folks, other human beings.
Onyesha uhaki wa nje. Ninatubu leo Mfalme, nisamehe, nisamehe Bwana. Wewe una haja na kile nilicho, una haja na hali ya moyo, una haja na utu wa ndani, hauna haja na vile watu wananena kunihusu. Baba wa mbinguni, leo najisalimisha kwako.
Unisamehe Bwana. Wakati mwingi nimeficha wokovu wako kwa sababu natafuta maoni ya watu. Nimekosa kuhubiria vijana wenzangu ni kwa sababu nimeogopa, ninaogopa. Baba, leo ninatubu, ninatubu Jehova, natubu mwana wa Mungu, unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe Jehova, unisamehe Bwana, nisamehe Mfalme, unisamehe Bwana. Nimekuwa mwoga kwa sababu ya dhambi iliyo katika moyo wangu, utu wangu wa ndani. Bwana, leo ninatubu, unisamehe Bwana. Natamani kuanza upya na wewe katika utakatifu, maana Jehova Mungu wa mbinguni, kuna kile umeweka katika moyo wangu, umepanda neno lako katika moyo wangu tangia ulipowatuma wajumbe wako, manabii wako. Baba, nisaidie kuchunga kile ambacho umekipanda katika moyo wangu Bwana. Nisaidie Mfalme, bila kuogopa kuchunga wokovu, kusimamia wokovu, hata wakati ambapo vijana wengi shuleni wanaanguka. Bwana, nisaidie kuchunga na kutunza wokovu. Baba, nisaidie, nisaidie Bwana, hata katikati ya matusi, katikati ya matusi Bwana, nisaidie kutunza wokovu wako, kutunza testimony yako Bwana, nisaidie kutunza ushuhuda wako Mfalme. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tunapoendelea katika hali hiyo, wapendwa wa Jehova, naomba tulete toba, naomba tulete toba vijana wa Jehova kuhusu mambo yafuatayo. Ukiangalia kanisa la vijana siku hizi, vijana wengi tumejaa kiburi. Kiburi kimemeza mioyo yetu. Naomba tulete toba kwa sababu ya dhambi ya kiburi. Vijana, hata tunaporekebishwa tunatoroka, tunawacha kanisa, tunawacha kumtumikia Bwana. Kiburi imemeza mioyo yetu kama vijana. Oh, Jehova tusamehe, hata wakati unanikemea, unaponirekebisha sirekebiki, narudi putusi, ninarudi nyuma, ninaanguka, nimemezwa na kiburi. Baba tusamehe, mimi ndiye sababu umeleta hukumu yako kwa taifa hili la Kenya, kwa sababu ya kiburi cha moyo wangu Bwana. Kiburi, kiburi Jehova ndicho kinanifanya ninaingia kwa dhambi, naingia kwa dhambi kimakusudi Jehova, nakuja na kusimama mbele zako Jehova. Nimekosa hofu ya Mungu, nimemezwa na kiburi, nimetawaliwa na kiburi. Bwana nisamehe, nisamehe. Hata wakati unanena kunihusu, ukitumia kinywa cha watumishi wako manabii, Baba, wakati mwingine nanyoshea wengine vidole, nasema ni wao, sio ni dhambi zangu, sio ni makosa yangu Bwana. Baba nisamehe, nisamehe Bwana. Unaja na moyo uliobondeka unaposikia neno lako, moyo unaotetemekea neno lako Bwana. Oh Bwana nisamehe, nisamehe Jehova. Vijana wa Yesu, tulete toba mbele za Bwana kwa sababu ya dhambi ya uasherati.
Usherati umemeza kanisa la vijana. Usherati wa mavazi, usherati wa mawazo, usherati wa mazungumzo, usherati wa ndoto. Baba, tusamehe. Tumewapoteza vijana wengi kwa sababu ya uasherati Baba. Wengi wamegongwa na kuuliwa, wamedungwa visu kwa sababu ya dhambi ya uasherati. Jehova, unapotazama taifa hili unaniona mimi msherati kabisa, zaidi ya wote, zaidi ya vijana wote. Baba nisamehe, Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Wapendwa, nisaidie vijana, nisaidie kuleta toba mbele za Bwana kwa sababu ya dhambi. Wengine wetu tumeafya mimba, watoto tulioua wanalia mbele za Bwana. Kilio cha watoto tuliowatupa kwa choo kimemufikia Bwana. Vijana sisi ndio hata tulitoa pesa, wasichana tuliowatunga mimba wakatoa. Hicho kilio kimemfikia Jehova. Bwana nisamehe, nisamehe uasherati wa moyo wangu. Nimetamani kwa moyo wangu. Ni sisi vijana hata tunatamani watumishi wa Bwana wakihudumu. Ni sisi vijana wavulana na wasichana tunatamani wanaohudumu katika mimbari ya Bwana. Vijana wanaposimama na kumwabudu Jehova, sisi vijana wengine kazi yetu ni kuwatamani. Oh Bwana tusamehe, tusamehe Bwana, macho yetu ya tamaa, macho yangu ya tamaa. Ni hata ninapolala kwa usingizi naota tu usherati. Bwana nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova. Kutembea uchi ni mimi, ni mimi nimeangusha watu kwa nyumba yako kwa sababu ya mavazi yangu Jehova. Baba nisamehe. Wengine wetu vijana hata tumetamani manabii wa Bwana, oh Jehova, tumetamani malaika wa Jehova. Oh Baba tusamehe, tusamehe kanisa la Nyamira North, tusamehe Baba, leo tumekuja, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Wengine wetu vijana tumekuwa wazito kumtumikia Bwana. Wakati Bwana anatuhitaji tutoke tumtumikie, wengine wetu tumeshikana na kazi zetu, hatuna nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Sisi huwa tunapatikana tu Jumapili. Tumekuwa wanyonge na wazembe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ambie tu Bwana, leta toba kwa sababu ya dhambi ya uzembe kwa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Bwana inakaa chafu wiki mzima, na sisi vijana tuko. Baba tusamee, nisamee dhambi ya uzembe. Nimekuwa mzembe kwa kazi yako Baba, nimekuwa mzembe Jehova, sijatoka nje kuwahubiria vijana wenzangu pale shuleni, sijatoka nje pale kwa kijiji. Baba wa mbinguni, nimeshikilia tu maoni ya watu, kile ambacho binadamu watanena kunihusu. Bwana nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana kila dhambi, kila dhambi unayoiona katika maisha ya vijana wa Nyamira North. Bwana nisamehe, Kila dhambi unayoiona katika maisha ya vijana wa Homa Bay, nisamehe Jehova, nisamehe Baba, nisamehe kiburi, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Jehova, nisamehe Bwana, usinitupilie mbali, usinifukuze kutoka kwa uso wako milele. Tumaini langu liko kwako, msaada wangu uko kwako. Ukinitupilia mbali Baba, nitapotea, nitaangamia milele. Bwana nisamehe, ukumbuke rehema katikati ya ghadhabu, katikati ya hasira yako. Bwana kumbuka rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naweza kusimama kwa miguu yako. Takatifu twakuabudu Bwana, wewe Bwana, twakuabudu. Mtakatifu twakuabudu Bwana, wewe Bwana, twakuabudu. Mtakatifu wewe ni Mungu wetu. Oh, wewe Bwana, kuabudu. Takatifu twakurudia leo. Oh, wewe Bwana, Baba, Baba Yesu. Oh, Takatifu twanyenyekea kwako. Oh, Bwana, Baba, Baba, Yesu. Oh, oh. Takatifu tusamehe Baba. Oh, Bwana, oh, Yesu. Oh, oh. Takatifu utukumbuke Baba. Oh, Bwana, kuabudu. Tunapomwinulia Bwana mikono, wacha turudie ombi hili nyuma yangu katika jina la Yesu. Sema: Bwana Yesu mkuu, punguza keyboard. Sema kwa sauti, Bwana Yesu mkuu, mchana wa leo ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu. Leo ninakupokea ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi na Mkombozi Wa maisha yangu. Nimekataa shetani na mipango yake yote. Leo ninachagua utakatifu na uhaki wako Bwana. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, naomba uliandike na ulihifadhi kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Tushangilie.